Lakini kuna wakati umebanana, biashara imeyumba, na watu wakishajua imeyumba, alafu unatangaza kuuza ile nyumba yako, wanakuja kukulalia. So unajua wana shida. Lakini sawa, una nyumba zako labda mbili za kupangisha, UTT umewekeza, hati fungani umewekeza, kwenye hisa umewekeza, una vyanzo vyako vinne au vitano, bado na lile duka linafanya vizuri, ile hoteli inafanya vizuri. Sehemu moja ikilegalega, una sehemu zingine tatu au nne zinaendelea kuleta mkate mezani. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo ndio mantiki, kwa maana kwamba tunapozungumzia kustaafu, kuna mwingine anaitafsiri kwamba huyu jamaa bwana, kwani kisha tuone sisi wazee, si ndio? Lakini ukweli sio huo. Mwingine anasema kwamba mimi mfanya biashara nitafanya biashara mpaka hata miaka 70, si ndio? Ni kweli unaweza kufika hiyo miaka 70, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, zile mchaka mchaka automatic zitapungua, mwisho wa siku utashindwa kabisa.
Ndio.
Kuna namna fulani ukiamka asubuhi, kuna wakati unajikuta mabega huyaelewi, nyonga, si ndio?
Ah, hatari sana.
Yes, kwa hiyo hivyo, so life after 40 na tunakokwenda huko juu kuna vingi ambavyo vinatokea. Sasa ili tuweze kuwa na amani ni kwamba lazima tuwe na vyanzo tofauti tofauti vya fedha. Sasa wengi ambao tukisema wafanya biashara, unakuta kwa sababu biashara vitu vinatoka, tunatengeneza faida, wala tuhangaike kuangalia fursa zingine. Kwa hiyo kama wewe una duka lako Kariakoo, ni Goba Kariakoo, Goba Kariakoo, lakini kuna fursa zingine. Ila pia wafanyabiashara hao hao wengi ambao wameangalia fursa zingine, fursa kubwa ambayo mimi naiona, wengi huwa wanajenga nyumba za kupangisha. Lakini kuna wakati umebanana, biashara imeyumba, na watu wakishajua imeyumba, alafu unatangaza kuuza ile nyumba yako, wanakuja kukulalia. So unajua wana shida. Lakini sawa, una nyumba zako labda mbili za kupangisha, UTT umewekeza, hati fungani umewekeza, kwenye hisa umewekeza, una vyanzo vyako vinne au vitano, bado na lile duka linafanya vizuri, ile hoteli inafanya vizuri. Sehemu moja ikilegalega, una sehemu zingine tatu au nne zinaendelea kuleta mkate mezani. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo ndio mantiki, kwa maana kwamba tunapozungumzia kustaafu, kuna mwingine anaitafsiri kwamba huyu jamaa bwana, kwani kisha tuone sisi wazee, si ndio? Lakini ukweli sio huo. Mwingine anasema kwamba mimi mfanya biashara nitafanya biashara mpaka hata miaka 70, si ndio? Ni kweli unaweza kufika hiyo miaka 70, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, zile mchaka mchaka automatic zitapungua, mwisho wa siku utashindwa kabisa. Lakini pia cha mwisho ambacho wengi hatukifanyi ni hii succession plan. Sawa, una duka lako la nguo, una mfamasia na nini, ifike hatua kwamba nimefika miaka 70, sitoendelea na hii biashara, basi kuwe na mtu ambaye atasimama na ile biashara itaendelea kusonga mbele. Biashara za Watanzania tulio wengi, kama ilianzishwa na baba, baba akitangulia mbele za haki na mama ile biashara haijui, kinachotokea ni nini? Miezi 6 mpaka mwaka mmoja ile biashara inakufa. Sasa sisi tuliobaki hai huku nyuma, Duka Huru na ndugu zangu, tunasema kwa vyovyote Asha alikuwa Freemason, amekufa na biashara yake imekufa. Kumbe hukutengeneza succession plan, kwamba kesho na kesho kutwa, sio kufa tu, nimeugua, biashara itaendelea kwa sababu nilishatengeneza watoto, nilishatengeneza mwenza ambaye anaifahamu vizuri. Haya, kwenye hilo hilo eneo mengine tuyaseme kabisa hapa, siku hizi kuna issue ya kufichana. Kufichana, si ndio? Umejenga nyumba, una viwanja na vingine, lakini unakuta hivyo vitu wanavyovijua ni shosti yako. Mtoto hajui, mume au mke hajui. Tunajisahau, tunasafiri kwenye mabasi, no, tuanzie boda, baiskeli, bodaboda, bajaji mpaka ndege. Lolote linaweza likatokea. Umeanguka ghafla, umepotea labda kwenye ndege, kwenye basi, umepata ajali, umefariki. Je, yule rafiki yako ambaye ndo anafahamu wewe una hiyo nyumba Tegeta, pale msibani ataenda kusema kwamba hii nyumba ya Tegeta ni ya kwako? Akinyamaza, maana ile nyumba imepotea. Sasa ghafla unakuta watoto walikuwa wanasoma St XX, St Charles Secondary School, wanarudishwa Kayumba. Watu wanaulizana kumetokea nini? Kumbe Ulikuwa na mali nyingi, lakini unazijua wewe na shoga yako. Mwisho wa siku mambo yanakuwa sio mambo. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye uwekezaji kuelekea kustaafu. Lingine ambalo pia lipo kwenye, mbali na kufichana, tukirudi hapa kwenye succession plan, kuna wale Duka Huru tumetokaga familia za kawaida, halafu tukijipata tunataka watoto wetu wasifanye kazi. Kwa hiyo pale nyumbani unafuga kuku Asha, lakini unasema wafanyakazi kwa sababu wapo, watoto wangu wasiingie bandani. Haya, imefika siku wafanyakazi hawajaja, sawa? Kuku wanataka kula, wanatakiwa kuwekewa maji. Watoto si uliwaambia wasiingie, na una kuku 5,000, utaweza kumanage kuingia mabanda yote mwenyewe? Watoto wako ndani wanaangalia TV, mama alituambia yale sio mambo yetu. Kwa hiyo kwenye succession plan, mbali na kwenda nao dukani, kama tuna mashamba, tunafuga kuku, tunalima, tuanze kuwa groom pia watoto wetu mdogo mdogo waelewe. Sasa hivi ni likizo, unaenda dukani, beba nenda nao, sio kuwaacha nyumbani wanachezea tu nini zile PlayStation. Beba nenda nao, uanze kuwatengeneza kidogo kidogo. Jamani, huu ulikuwa utangulizi, tuko pamoja eh? Sawa. Kwa hiyo tutaanza kwenye ile eneo uwekezaji, ambapo focus kubwa tutaangalia uwekezaji kwenye vipande, tutaangalia kwenye hati fungani, tutaangalia pia kwenye majengo, tutaangalia kwenye eneo la hisa, mengine yatajitokeza, lakini focus yetu kubwa itakuwa kwenye haya maeneo, tukilenga sasa maandalizi ya kustaafu. Sasa tukiongelea vipande kwa Tanzania, wenyewe tunasema units. Focus kubwa inaanziaga UTT AMIS, kwa sababu hawa ndio waanzilishi wa mifuko ya uwekezaji ya pamoja. Walianza kama UTT, baadaye tukatoka UTT wakaongeza AMIS hiyo. Kwa hiyo wana miaka 21 sasa sokoni. Kinachofanywa na hawa watu ni nini? Wao wanatupeleka au wanatuconnect sisi na masoko ya fedha na mitaji. Kwa hiyo serikali walianzisha hii lengo kutuwezesha Watanzania kuweza kuingia kwenye masoko ya fedha na mitaji, kwa maana kwamba tunapozungumzia uwekezaji wa pamoja tunaingia kwenye masoko ya hati fungani, kwenye hisa na kadhalika. Lakini ukijaribu kuangalia tulio wengi, hisa, hati fungani, si ndio eh? Kwanza hati fungani yenyewe tu ukiliona hilo neno ni kama sio popular, kweli linakuvuruga. Lakini hisa wengi tunazifahamu, lakini tunazozifahamu ni zile za vikoba. Mtu namuuliza unafahamu kuhusu hisa? Nakwambia yeye nafahamu, ni mwana hisa ndio. Wapi? Vikoba yetu inaitwa Mshikamano Vikoba. Naambia hatuzungumzii hizo, tunazungumzia zingine. Kwa hiyo tutaziona huko mbele. Kwa hiyo lengo la kuanzishwa ili tuweze kuingia sisi, tuweze kushiriki kwenye hayo masoko ya fedha na mitaji. Lakini maeneo ambayo UTT anawekeza ni maeneo ambayo hata sisi mtu mmoja mmoja unaweza ukawekeza. Kinachotutofautisha wao na sisi hasa cha kwanza ni utaalamu, kwamba napoamua kwenda kuwekeza kwenye hisa za kampuni fulani, wanafanya kwanza upembuzi. Je, hiyo kampuni ina maisha? Kuna kampuni nyingi ambazo zimepelekwa soko la hisa la Dar es Salaam, leo hii zilishapotea, hata kama tunazisikia zipo, lakini wale wawekezaji hawajawahi kupata gawio. Mfano, kuna watu juzi juzi hapo walinunua hisa za kampuni ya Jatu. Leo kampuni ya Jatu sio hisa moja 250, sio 210, yani hivyo. Kwa hiyo maana yake na hakuna kinachoendelea. Kuna walionunua hisa za Voda, kuna walionunua hisa za Precision Air na kadhalika. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo unaingia yanafanya vizuri, sigara huko CRDB, NMB na mengineyo. Sasa kazi ya UTT kabla hawajawekeza hela zetu, wanafanya kwanza analysis. Je, hili eneo nikipeleka hii milioni 100, 200 ni eneo sahihi?
Kitu ambacho Watanzania tulio wengi, unaanza darasa la kwanza mpaka unamaliza chuo kikuu, hakuna sehemu umefundishwa kuhusu masoko ya fedha na mitaji. Kwa hiyo kama sio wewe mwenyewe kwa ujanja wako, manake hiyo inakupita wima. Lakini pia kuna notion nyingine ambayo ipo kwa Watanzania tulio wengi, tunaamini uwekezaji, yani tunapokutana na ile neno uwekezaji ni kwa ajili ya watu wenye mapesa mengi. Lakini milango haiko hivyo, yani mwenye shilingi 5,000, mwenye shilingi 10,000 anaweza kuwekeza. Tena sasa hivi kuna M-Wekeza, unaanza na 1,000. Ni wewe sasa malengo yako ni yapi? Kwa sababu 1,000 unaweza ukaanza nayo, lengo likawa unajenga kwanza tabia ya kujilipa, ya kuweka akiba. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, basi nenda 2,000, 10,000, laki, milioni. Kwa sababu sio kwamba kila siku kwenye biashara yako unapataga faida 10,000. Kwa hata kwenye uwekezaji lazima pia upande. Sasa kwenye mazingira hayo hayo nimesema kwamba UTT ndio mwanzilishi na ana miaka 21 sokoni. Walianzishwa chini ya serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha, na maeneo ambayo UTT anawekeza, maeneo ya uwekezaji. UTT anawekeza kwenye maeneo yafuatayo. Moja, anawekeza kwenye fixed deposit za mabenki, eneo ambalo hata wewe unaweza ukaenda ukawekeza. Lakini UTT huyo huyo anawekeza kwenye hati fungani za serikali na mashirika, hati fungani. Anawekeza pia kwenye hisa za makampuni mbalimbali. UTT anawekeza kwenye tunaita call account na kadhalika. Hayo ni maeneo ambayo anawekeza. Sasa kwenye ile eneo la fixed account la mabenki ni sehemu ambayo wote sisi tunaweza tukawekeza. Lakini wewe ukienda na milioni zako 100, labda NMB Bank unataka kuwekeza kwenye fixed account, wakikupa faida kubwa sana kwa mwaka haizidi 7%. Sawa eh? Though kuna baadhi ya mabenki tukiona yale mabango wanasema tunakupa faida ya 1% mpaka 11. Sasa maana ya mpaka 11 si huo mnaielewa? Mtu anaposema 1 mpaka 11 kwamba hapa katikati.
Na hapa katikati inaweza ikawa 7, ikawa 5.
Ehe. So yule ambaye anaweza akapata hiyo 11 kaweka mzigo wa maana, ndo hao inawezekana wakina UTT labda kapeleka bilioni 200. Kwa hiyo anaweza akapewa hiyo 11 au zaidi. Kwa hiyo sisi wenye hizi ndogo ndogo, ili tupate kubwa sasa, tunapitia wapi? Tunapitia UTT. Kwa maana una milioni zako 100, ukizipeleka wewe kwa mwaka unapewa 5% au 6%, si ndio? Lakini ukizipeleka UTT unapewa 12%. Tumeona hiyo tofauti? Kwa maana kwamba UTT akienda kuwekeza anawekeza labda bilioni 200, lakini hizo bilioni 200 zimetoka kwenye hichi kikapu ambapo Asha ana milioni 100, Dukahuru ana 100 zingine, G ana 200, Dr. Stella ana milioni 500, Focus ana bilioni 1. Hizi zote zinawekwa kwenye kikapu kimoja kwa UTT ambaye ni fund manager, labda bilioni 200. So hawa hizo pesa ndo wanakuja wanawekeza kwenye fixed deposit. Tunapokuja kuwekeza huku haiendi kusomeka hela ya mtu, amini ya watu wengi, inasomeka ya UTT. Ila UTT yeye anajua nimeitoa kwa watu 200. Sisi tunaelewana? Ambao wote nimewaambia nitawapa 12% kwa mwaka. Maana yake ni kwamba UTT kwenye hili kapu anabeba wote, wa shilingi 10,000, wa milioni, wa bilioni, wote mnabebwa kwenye kikapu kimoja. So kitakachowatofautisha baadaye kwenye kupata faida, huyu aliyeweka milioni 500 na huyu aliyeweka milioni 100 kuna tofauti. Huyu atapata zaidi kuliko, lakini asilimia ni ile ile. Tuko sawa eh? Yes. Kwa ile eneo la kwanza kwenye fixed deposit. Kwa hiyo ni eneo ambalo wote tunaweza kuingia, lakini kinachotofautisha ni ile amount ambayo watu wanaenda nayo. Eneo la pili ambalo UTT anawekeza kwa ukubwa sana ni kwenye hati fungani za serikali. Sasa tunapozungumzia hati fungani, moja, ziko za aina mbili. Kuna za muda mfupi na za muda mrefu. Sawa jamani? Hiyo ni hati fungani au government bonds. Ziko za aina mbili. Sasa turudi tu kwa maana ya kawaida. Tunapozungumzia hati fungani,